Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na awamu ya 13 mafunzo ya muziki wa Kiadventista katika chuo cha Tasuba imehitimishwa huku wanafunzi wapatao 65 wakihitimu mafunzo hayo. Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ameongoza ibada ya uwekaji wakfu jengo jipya la ofisi za kanisa fildi ya Ziwa Tanganyika zilizopo eneo la Malonje wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Ecuador limeendelea kutoa huduma za afya likileta tumaini jipya kwa jamii nzima. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya watoto kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba yatoa wimbo mpya. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Mbonea Daniel. Awamu ya 13 ya mafunzo ya muziki wa Kiadventista katika chuo cha Tasuba yamehitimishwa huku zaidi ya wanafunzi 65 wakihitimu mafunzo hayo. Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
Kutokea hapa ilipo taasisi ya mziki na sanaa Tasuba, leo hii imekuwa ni sabato ya kipekee ambapo imekuwa na mahafali ya awamu ya 13 iliyohudhuriwa na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo akihitimisha mahafali ya awamu ya 13 iliyojumuisha wanafunzi 65, lakini wanafunzi 7 pekee ndio wameweza kuhitimu mafunzo tatu ya msingi katika awamu hii ya 13.
Na kwa kweli tunajivunia wanapohitimu, maana baadaye hawa wanaohitimu ndio watakwenda kuleta tofauti, wataenda kuleta tofauti katika makanisa yetu. Yale walioyajifunza yatawafanya wakafundishe kwaya zetu kwa makanisa yetu namna ya kuimba kwa namna yenye kumletea Mungu sifa na utukufu, namna ya kuimba kwa namna ambayo hata watazamaji na wasikilizaji wa nje watakapowasikia wataona ya kwamba ni uimbaji uliopangika, ni uimbaji unaomletea Mungu sifa na utukufu, ni uimbaji wa Kikristo, ni uimbaji wa Kibiblia, uimbaji ambao hakuna mtu atakayekuwa na maswali juu yake. Ni namna nzuri ya kubadili mtindo wa uimbaji katika kwaya zetu, katika makanisa yetu, badala ya kusimama tu na kukemea na kukaripia na kuwafokea mimbarani ama kwa njia yoyote. Mimi naona hii ni njia nzuri. Wanapojifunza, wanaenda wanafundisha, watu wakielewa watabadilika na itamletea Mungu sifa na utukufu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya muziki Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Emmanuel Andrew amesema mahafali hii ni ya 13 tangu kuanzishwa kwa mafunzo hayo, ambapo wahitimu husoma kozi kuu tatu, ambapo kila kozi husomwa kwa mwezi mmoja.
Leo tumekuwa na mahafali ya 13 tangu idara ya muziki katika Union ya Kusini mwa Tanzania kuanzisha mafunzo haya kwa kushirikiana na chuo hiki cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Na kwa kweli tumeendelea kuona mkono wa Bwana kwa kadri ambavyo tangu tulipoanza na hata sasa tumekuwa na udahili wa wanafunzi 65 wanaojifunza kozi hii ya muziki. Na ili uweze kuhitimu basi sharti usome kozi tatu au mara tatu, awamu tatu ya mwezi mmoja mmoja. Na hivyo leo hii wako wanafunzi wapatao 7 ambao wanakwenda kuhitimu, ambao wamekamilisha masomo yao kwa awamu tatu. Na hiyo ndiyo basic katika masomo haya. Haimaanishi kwamba wamemaliza sasa muziki kwa ujumla wake, lakini tunao wengine hapa ambao wako awamu ya 4, wako awamu ya 5, wako awamu ya 6. Kwa hiyo basic ni awamu tatu, na leo Wanaohitimu sasa kwa hiyo basic ni wanafunzi 7, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tunaendelea kufanya vizuri na wengi wetu wanaendelea kubarikiwa na kufanya mziki kama ibada, na tunapoimba basi tunaelekezwa ya kwamba tumwimbie Bwana kwa akili, maana mziki ni ibada, na huo ndio moto wetu katika mahafali hii.
Heli Kaare ambaye ni miongoni mwa wakufunzi katika mafunzo haya ya awamu ya 13 amesema mafunzo haya yamekuwa ya muhimu kwani yamekuwa sehemu ya kubadilisha ibada ya muziki wa Kiadventista.
Na ifahamike kwamba muziki ni taaluma, lakini pia muziki ni ibada. Kwa sababu hiyo lazima tupate ile taaluma na tujifunze kwamba ni kwa namna gani Mungu anataka tutumie hiyo taaluma kuweza kumwimbia katika ibada. Awamu zilizokusudiwa ni tatu ili mtu aweze kupata yale mafunzo ya muziki ya msingi, lakini mtu aweza kuja mara nyingi zaidi kadri inavyowezekana kwa ajili ya kubobea kwenye kitu kimoja kimoja. Mafunzo yetu yamekuwa ni ya muhimu sana na yamesaidia kuboresha ibada zetu upande wa muziki kwa watu mbalimbali. Naamini kila mmoja ambaye amebahatika kuja au wala ambao wamebahatika kukutana na waliopata haya mafunzo wanaweza wakashuhudia hilo. Ninajua kuna changamoto mbalimbali, lakini tunaendelea kusonga mbele na tunawaalika wote, at least kila kanisa liweze kupata wawakilishi watakao kuja kwenye mafunzo haya, tangu mchungaji, wazee wa kanisa, walimu wa kwaya, wote ni muhimu kuja na kila mshiriki anapaswa kuhudhuria mafunzo haya. Karibuni sana ili tuweze kujua namna ya kumtumikia Mungu na kufanya ibada kwa Mungu kupitia muziki. Muziki ni ibada, muziki ni taaluma. Tuache kuimba kwa mazoea.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohudhuria mafunzo haya wamekuwa na haya ya kusema.
Naitwa Rafiki Idi Kindoli, ni mshiriki wa kanisa la Luguruni SDA lililopo mtaa wa Luguruni Kibamba. Ni mwanafunzi wa chuo cha TASUBA kwa mafunzo haya ya muda mfupi. Nimemaliza awamu zote tatu, lakini kwa sasa nimekuja awamu ya tano kwa ajili ya kufanya muafaka na pia na utunzi. Kitu cha kipekee ambacho nimekipata kwa wakati huu, nimegundua mambo mengi kwamba utunzi haufanywi na mtu mmoja, unaweza kufanywa na watu watatu, wawili na kuendelea. Mtu anaweza kutengeneza sauti alafu baadaye wakaweka lyrics kwa maana ya maneno. Kwa hiyo nimejifunza na nimeamua kujikita hapo kwa ajili ya kusaidia kwa kanisa, lakini na hata kwa vikundi na watu mbalimbali.
Mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, mtazamaji. Hivi sasa tutupie macho katika habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ameongoza ibada ya uwekaji wakfu jengo la ofisi za kanisa field ya Ziwa Tanganyika zilizopo eneo la Malonje, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa. Baraka George ana taarifa zaidi.
Huduma ya uwekaji wakfu jengo hilo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini na serikali ambao wameridhishwa na viwango vya ubora wa ofisi hizo za kanisa. Akizungumza katika sherehe hiyo, mchungaji na Daktari Goodwill Lekundayo amewapongeza waumini pamoja na viongozi kwa kujitoa kwa moyo na uthubutu wa kufanikisha ujenzi wa ofisi hizo.
Ni jengo ambalo kwa kweli linawakilisha kanisa vizuri, na hata aliyekuja kumwakilisha mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni DAS ama katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga alikiri kwamba jengo hili ni zuri, linawakilisha sio kanisa tu, lakini wilaya yake na mkoa mzima. Ni jengo ambalo hata wao wanajivunia. Na kwa hivyo basi nipende kutumia nafasi kuwatia moyo wengine wote ambao ujumbe huu wataupata, nikimaanisha hasa makanisa yetu, majimbo yetu katika union zote mbili, kwamba kwa neema ya Mungu wanapojenga wajenge majengo yenye kuwakilisha kanisa, majengo mazuri, majengo imara, majengo yenye heshima, majengo ambayo hata mtu akiliona hata kabla ya kuhubiriwa Anakiri kwamba kwa hakika hao watu ni watu wenye ukweli, ni watu wa Mungu.
Mheshimiwa Gabriel Masinga ni katibu tawala wilaya ya Sumbawanga, amelipongeza kanisa kwa ujenzi wa ofisi hizo.
Ni jengo ambalo limejali walemavu. Kama mtu ni mlemavu anaweza akaenda mpaka ghorofa ya juu ya pili kwa kutumia baiskeli zile za walemavu, lakini pia imejali matumizi ya watu wa aina mbalimbali.
Wafadhili wakubwa wa ofisi hii ni washiriki wetu, wadau wachache, lakini pia umoja katika jimbo letu, washiriki pamoja na viongozi tumeweza kushirikiana kwa pamoja na kila mmoja amefanya sehemu yake.
Aliyekuwa mwenyekiti wa fildi hii kwa sasa ni mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Amon Sikazwe, amesema mwanzo wa ujenzi wa ofisi hizi haikuwa kazi rahisi.
Haikuwa rahisi, wengi waliona ya kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wengi waliunga mkono, na kwa kuunga mkono hawakuunga mkono kwa maneno, ila kwa vitendo. Kila mtu alitoa alichonacho, haikujalisha aliye na yai, haikujalisha aliye na mahindi, mazao, mifugo, walitoa kila mtu kulingana na Bwana alivyombariki. Na kwa kweli jengo likaanza.
Nao baadhi ya waumini wameeleza furaha yao kushuhudia sherehe hizo.
Yaani mimi najisikia furaha, yani najisikia raha raha. Yani maana yani mimi nimetokea huko vijijini sijapata ona jengo kama hili. Yaani tulikuwa hatuna uhakika kwamba hela tunazozitoa zinaweza zikafanya kazi kama hii. Kwa nawaombeni washiriki wenzetu tuwe na moyo huu huu wa kutoa vya kwetu, hata kama una mayai, mbuzi, karanga, we lete tu. Ili mradi tufanye nini? Tufanye kazi ya Mungu.
Mimi ni miongoni mwa watu waliotoa sadaka za ujenzi. Mara ya kwanza nilitoa mazao, mahindi, mara ya pili nikatoa fedha.
Tunamshukuru Mungu kwa waumini wote ambao wamejitoa kwa moyo wote.
Ujenzi wa ofisi za kanisa fildi ya Ziwa Tanganyika LTF umegharimu shilingi bilioni 1.1, ambapo ujenzi ulianza mwaka 2019 na mwaka 2024 umekamilika. Nipo ndani ya ofisi za Lake Tanganyika Field. Ujenzi huu umekamilika na ofisi hizi zimekamilika tayari kwa kazi ya Mungu. Kutoka katika eneo hili, mimi ni Baraka George, Hope Channel Tanzania.
Semina ya wanawake imefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato SUA, ikihusisha mrejesho wa kongamano la wanawake lililofanyika Singida Ititi. Taarifa ifuatayo inatujuza zaidi.
Na hakika leo hapa SUA tulikutana kwa mambo makubwa matatu. Kwanza, kukutana kwa ajili ya maombi, kwa sababu tuna utaratibu wa kuomba kila mwezi, wanawake wanakutana kwa maombi. Maombi yana nguvu, na hivyo tulihitaji kwa pamoja. Na pia uongozi wa idara hapa SUA uliona umuhimu wa kufanya mrejesho wa yale ambayo tulipata kule Singida Ititi kwenye ule mkutano wetu wa division ambao ulikuwa na nchi 11. Na kwa kweli imekuwa ni baraka sana. Lakini jambo la tatu, kuhimizana kama wanawake kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kutiana moyo mabinti na wamama, kukutana kwa pamoja na kuona namna ya kuifanya kazi ya Mungu. Na kwa kweli kwa kanda ya Morogoro tumepata mwamko mkubwa sana, na hivyo kanisa la SUA limefanya chachu tena nyingine kubwa, maana hata wameweza kualika wanawake kutoka makanisa mengine kama kule Mzumbe, pamoja na Kilakala na makanisa mengine. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba wanawake wa Morogoro wa kanisa la Mungu, ni wakati wa kuamka, kuungana, kushikana, kuwa wamoja, kuupeleka utume mbele, maana ndicho tulichoitiwa.
Ni mkurugenzi wa idara ya wana wa kike katika kanisa langu, lakini pia ninaipenda idara. Tulifanikiwa kwenda Singida kwenye kituo cha Ititi. Ni kituo ambacho tulijifunza mambo mengi sana, ikiwepo uinjilisti, lakini pia mambo ya ujasiriamali, lakini pia tulijifunza namna ya kuwafikia watu mbalimbali katika jamii zetu kwa kugusa mahitaji yao ya kimwili na ya kiroho. Na kwa sababu hiyo leo tumefika hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato SUA kwa ajili ya kuwashirikisha wanawake wenzetu, wana wa kike ambao wao hawakuweza kufanikiwa kufika kwenye mkutano ule.
Tumefanikiwa kushare nao baadhi ya vitu ikiwemo hayo mambo ya ujasiriamali. Tumeona namna ambavyo tunaweza tukatengeneza bidhaa ndogo ndogo kwa ajili ya kupata kipato, lakini pia tumejifunza namna ya kuweza kutengenezea familia zetu chakula kizuri, chakula kitamu, chakula bora ambacho pia kinaweza kikawa ni sehemu ya tiba kwa familia zetu.
Katika siku ya leo nimekuja katika semina ya idara ya wanawake katika kanisa la SUA. Kiukweli semina hii ilikuwa na vitu vingi sana. Tumepata mambo mengi ambayo tumejifunza kutoka kwa wanawake wenzetu waliohudhuria katika semina kule Singida. Namshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza vitu vingi ambapo tumejifunza namna ya utume kwa wenzetu Waislamu, lakini pia tumejifunza mambo mengi ya malezi na kusaidiana sisi kwa sisi kama wanawake. Kikubwa ambacho ninatamani wanawake ama katika idara ikifanyike ni mambo mbalimbali au semina kama hizi zitokee, kwa sababu kuna wengine hawajaweka msisitizo sana katika kuhudhuria. Kwa hiyo wanawake wajitokeze kwa wingi kuhudhuria katika semina na ili idara hii iweze kukua kwa kiasi kikubwa.
Idara ya elimu jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania limeandaa kongamano la pamoja la shule za Kiadventista zilizomo jimboni humo lenye lengo la kuibua vipaji vya wanafunzi na kushirikishana katika uzoefu ili kuongeza ufanisi wa kazi. Taarifa yake Minaeli Sam inatujuza zaidi.
Mgeni rasmi wa kongamano hilo ambaye ni mhazini wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini CPA Emmanuel Chaula ametoa hamasa kwa wazazi na walezi kupeleka watoto wao katika shule za Kiadventista ili kuwajenga katika misingi ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii.
Namna ambavyo taasisi zinajihusisha katika malezi ya mtoto katika nyanja nne za ukuaji, kiwepo katika nyanja ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Mtoto akijengwa katika nyanja hizo zote anakuwa na manufaa katika jamii ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunahitaji mtoto ajengeke katika nyanja hizo zote. Wazazi tunawaalika sana sana kwamba karibuni kuwaleta watoto katika taasisi hizi.
Aidha, mkurugenzi wa idara ya elimu jimboni humo Neema Mwamfagase, ambaye ndiye mwandaaji na mratibu wa tukio hili, ameeleza namna tukio hilo lilivyoibua hisia za furaha baina ya wanafunzi na ushirikiano baina ya watendakazi.
Watoto wanapokutana na watoto wenzao, wengine wakiwa wanaimba, wengine wakiwa wanakariri mafungu, wengine wakiwa wanahubiri vizuri, wenzao wanapowaona wanapata changamoto na wanatiwa chachu kusonga mbele. Tumewaona Tukuyu Adventist Pre and Primary School wakiwa wanaimba, tumewaona Mbeya Adventist Pre and Primary School wakiwa wanaimba na Mbeya Adventist Secondary School. Katika namna ya kubadilishana nyimbo na kuimba, inawapatia lile joto la kuweza kutambua vipaji vyao na kuwasaidia kuweza kufanya vizuri.
Kwa niaba ya watumishi wa shule hizo, Obadia Hosea ameeleza kufurahishwa na kujifunza mambo mbalimbali na kuomba uongozi wa taasisi hizo kuratibu matukio hayo mara kwa mara.
Kwa viongozi ningependa angalau wakiwa wanafanya hata ndani ya miezi miwili mara moja, ili kwamba tuendelee kuleta ufanisi mkubwa na pia watu wengine waendelee kuvuviwa wanapotufuatilia katika vituo mbalimbali huko waweze kuona namna ya elimu ya Kiadventista jinsi ilivyokuwa na tija katika maisha ya sasa.
Eunice Daniel Zunzu na Penrich ni miongoni mwa wanafunzi waliohudhuria kongamano hilo ambao wamesema wamepata uzoefu mpya kupitia ushiriki wao katika tukio hilo.
Mimi nimejihusisha katika programu za kukariri mafungu na nimejifunza kutoka kwa programu za wanafunzi wenzangu ambazo zimenifurahisha na pia kunielimisha.
Ninamshukuru Mungu kwamba kila shule ilikuwa ina juhudi zake na imeweza kufanya vizuri. Pia nimejifunza mengi katika shule hizi tatu. Nawakaribisha wazazi kuwaleta watoto wenu katika shule hizi. Mtoto wako apate malezi bora ya kimwili, kiroho, hata kiakili.
Kongamano hilo limehusisha wanafunzi na watendakazi kutoka katika shule ya Mbeya Adventist Secondary School, Tukuyu Adventist Pre and Primary School pamoja na Mbeya Adventist Pre and Primary School. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Minel Sam Hope Channel.
Taarifa yake Minaeli Sam inatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea ni taarifa ya habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Bonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi. Tumerejea mtazamaji, na kabla hatujasonga mbele zaidi na taarifa yetu ya habari, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Awamu ya 13 mafunzo ya muziki wa Kiadventista katika chuo cha Tasuba imehitimishwa huku wanafunzi wapatao 65 wakihitimu mafunzo hayo. Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ameongoza ibada ya uwekaji wakfu jengo jipya la ofisi za kanisa fildi ya Ziwa Tanganyika zilizopo eneo la Malonje, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Ecuador limeendelea kutoa huduma za afya likileta tumaini jipya kwa jamii nzima. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya watoto kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba yatoa wimbo mpya. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na hivi sasa tutupie macho katika taarifa ya habari za kimataifa. Watu 14 wamebatizwa kufuatia mahubiri yaliyodumu kwa takribani wiki tatu kwenye redio ya Sauti ya Matumaini mjini Goma. Taarifa yake Faustin Shukuru inatujuza zaidi kutokea Goma nchini Kongo.
Tunakupokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote. Mungu akutumie kama chombo chake.
Watu 14 wamepokelewa rasmi katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Ni baada ya kufuata mahubiri katika mawiki matatu kwenye redio Sauti ya Matumaini Goma, na hii leo wamepata ubatizo.
Oh, najisikia furaha sana moyoni mwangu make mafundisho hiyo imenibariki sana, na tangu leo nimebatizwa, nimefuata mafundisho kupitia Radio Sauti ya Matumaini, na tangu leo mina ahidi kumtumikia Mungu, sitarudi nyuma tena. Maswali hizi ambazo wametuuliza hakuna siku nitawahi kunywa pombe ama kuvunja sabato ama kuvunja zile masharti zote ambao wametupatia, wametualapisha hapo. Mimi natamtumikia Mungu mpaka maisha yangu yote.
Niko na raha juu nimebatiziwa katika kanisa la Adventiste.
Mchungaji Habimana, kiongozi wa wilaya ya mtaa wa Mugunga, ndiye aliyeendesha huduma za ubatizo. Katika shukurani zake aonesha umuhimu wa redio Sauti ya Matumaini katika kanisa.
Siku ya leo kumebatizwa watu 14 hapa Mugunga ambao wametokea kwa mafundisho ambayo yametolewa kwenye redio Sauti ya Matumaini kwa ushirikiano wa wilaya ya Mugunga na redio Sauti ya Matumaini. Ngoja niseme machache tu kwa kuwa ni mengi sana. Wanatusaidia kwa kurahisisha matangazo yetu tunapotoa kwenye redio, hata mahubiri hasa hasa wilaya ya Mugunga yanaonekana waziwazi kwa kuwa kile ambacho kimefanyika leo ni uhusiano kamili wa redio Sauti ya Matumaini. Ni kwamba redio yetu Sauti ya Matumaini inatusaidia sana, siwezi nikaweze kusema moja kwa moja, ni mengi sana. Na tunashukuru sana mhuduma wetu, hasa hasa tunashukuru viongozi wazee wa makanisa Ambao wametusaidia sana kwa kuweza kurahisisha mambo.
Wito kwa waliobatizwa umetolewa naye Robert Ndinayo, mwinjilisti aliyeendesha mahubiri kwenye redio Sauti ya Matumaini.
Nina furaha kubwa sana kuona watu 14 wamebatizwa. Nimetumia mafundisho ya Injili, nimetumia mafundisho ya afya, hata na mafundisho ya unyumba kusudi watu wapate kuelewa Kristo, na sana sana Injili ndiyo ilikuwa mingi. Ninawaombea ili waendelee kuishi kanisani, wawe na tumaini la kumpokea Kristo na kuishi naye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao hadi uzima wa milele.
Mzee wa kanisa Serge Baiti katika sherehe hizi atoa uhusiano uliopo kati ya redio Sauti ya Matumaini na kanisa mahalia.
Uhusiano wa redio na kanisa mahalia la Waadventista wa Sabato ni uhusiano mkubwa sana. Tumeigundua kwa sababu kwenye redio mara na mara kunatoka mahubiri mazuri sana yanayofurahisha wasikilizaji wa redio Matumaini, na wanapokuwa wameisikia huko wanavutiwa na kutafuta kanisa mahalia. Ndio tunakuta watu wengi wanakuja kututafuta sisi kanisa mahalia. Wazee wa kanisa tunakutanana na hao watu na wanatuambia maswali zao, tunawazungumzia nini maana, nini mesaje ya Waadventista wa Sabato, na mwishowe watu hao wanabatiziwa. Lakini aliyeanza kumpanda ndani mbegu ya kufika kiwango ya kubatizwa ni redio, kwa sababu alikuwa akifata redio hata akiwa ndani ya kitanda chake amegonjwa, redio inafika pale. Mtu anaweza kukua hata hakubaliane kuingia kanisa letu kwa sababu amekuwa na vyeo fulani ndani ya kanisa lake, lakini injili inamkutana kwenye redio ndani ya kitanda chake, hata amekuwa mgonjwa, hata amekuwa mahali fulani. Tunaangalia redio ni chombo kikubwa sana kwa kuweza kutangaza injili.
Ifahamishwe kuwa mpango huu unasaidia redio Sauti ya Matumaini Goma kukaribia zaidi wasikilizaji wake. Nikikuhabarisha toka mjini Goma nchini Kongo, mimi ni Faustin Shukuru kwa ajili ya Hope Channel Tanzania.
Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Ecuador limeendelea kutoa huduma ya afya likileta tumaini kwa jamii nzima. Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
The Adventist Community Center of Vilcabamba organized a free health program in southern
Kituo cha jamii wa Adventista Sabato Vilcabamba kusini mwa Ecuador ukiwapa huduma za matibabu, vipimo vya macho na usambazaji wa miwani ya kusomea. Aidha, chakula cha mboga mboga kilitolewa pamoja na kutoa elimu juu ya kuzuia ukatili wa kingono dhidi ya watoto.
Of the 80 participants, 41 accepted
Kati ya washiriki wapatao 80, watu 41 walikubali kujifunza Biblia majumbani mwao, na shukrani nyingi ziliweza kutolewa kwa washiriki na wainjilisti wa eneo hilo. Wakati wa maonyesho hayo ya afya, pia waliweza kusambaza kitabu cha Tumaini Kuu, wakieneza ujumbe wa Injili. Watu mbalimbali walijitoa kikamilifu kuweza kuunga tukio hilo mkono, ambapo watu mbalimbali waliweza kujitolea na familia zao, wanaandaa mpango kazi mpya ikiwemo kozi ya upishi na kuweza kuoka vyakula vya afya. Vilcabamba inajulikana kwa wakazi wake wanaoishi maisha marefu, mara nyingi wakifikisha zaidi ya miaka hata 100, kutokana na mtindo mzuri wa maisha, chakula asilia na mazingira masafi kabisa.
Asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa tutupie macho katika habari za muziki na maburudisho, ambapo kwa juma hili tunayo kwaya ya watoto kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba kule jijini Mwanza, wakija na wimbo wao mpya kabisa wenye ujumbe unaosema Tunapoamini. Hebu mtazamaji, tazama wimbo huu na ukubariki.
Tunapoomba, nani anasikia? Mioyoni mwetu wimbo wa matumaini, na hatuogopi japo mengi yatisha, twasonga kwa imani, milima kushinda. Tutatenda makuu kiamini, japo tumaini dhaifu. Nani
Hongereni sana kwaya ya watoto kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba kwa ujumbe huo na kwa namna ambavyo mnaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo. Mtazamaji, unaweza kutembelea katika mitandao yao ya kijamii ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika Mbiu ya Kusini juma hili. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, jina langu ni Mbonea Daniel. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.